Ya ayuha alladhina amanu isbiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya moja amefafanua jambo moja kwa kauli tofauti tofauti. Kwa hiyo ili sisi tuweze kufaulu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni sisi tuwe na jambo ambalo kwamba litatufanya sisi matendo yetu yaweze kuchukuliwa kama vile mtu ambaye kwamba anataka kufanya mazuri, anataka kupata mazuri, huwa anakuwa na bidii, kisha katika bidii yake anatamani siku moja nitakuja kupata haya ninayoyatafuta. Kwa hiyo sisi kama waumini, ikiwa sisi tunataka kufaulu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kufaulu kwetu ni tujifunge katika kusubiri pamoja na kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala jalla jalalu. Kwa sababu ndugu zangu, ulimwengu tunaoishi ni ulimwengu wa mitihani. Ulimwengu tunaoishi ni ulimwengu ambao kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani yake ameweka vita, watu kupambana, kupigana, kuweza kufaulu. Ulimwengu sio watu madhaifu. Innal hayata laysat lidhuafa, uhai huu sio watu madhaifu. Uhai sio watu madhaifu. Watu madhaifu hawawezi kufaulu katika maisha hii, kwa sababu kuishi kwenyewe ni mitihani, kwa sababu kuishi kwenyewe ni vita. Na kwa kuwa tuko katika maisha ya vita na mitihani, jambo linaloweza kutusaidia ni sisi kuwa na subra na kujifunga. Wasbir sabran jamila. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, amwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nasubiri subra mzuri. Ina maana subra kulingamana na subra vile ilivyo, kuna subra ambayo kwamba sio mzuri na kuna subra ambayo kwamba ni mzuri. Kwa hiyo subra mzuri ni ipi? Ni subra ambayo kwamba amemweleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yule mwanamke wa Kiansari ambapo alikuwa amefelewa na mpenzi na mpendwa wake, akawa ni mwenye kuketi katika kaburi na kulia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akimwambia, isbiri ya amata Allah, yani kuwa na subra ewe mja wa Mwenyezi Mungu. Mwanamke huyo kumjibu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ache, fa innaka lam tusib musibati, kwa sababu wewe hujapatikana na msiba ulionipata mimi. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumwambia, inna sabra inda sadamati alula. Subra si kitu cha mchezo. Subra sio kuzungumza maneno mabaya mabaya. Subra sio kwamba umeshindwa, lakini subra ni kwamba inakuonyesha kwamba wewe hilo jambo limekupata, lakini unajikaza pamoja na kwamba unajua hili ambalo kwamba limenipata lazima kuna mazuri nitakayokutana nao mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa fasbiru sabran jamila, sio kwamba subra ni jambo dogo. Subra ni jambo kubwa sana, ambapo kwamba subra hii ina uwezo wa wewe kupata radhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini subra hii ina uwezo kukupatia umoja wa kuwa pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini subra ina uwezo wa kukufutia madhambi yako. Na hii ndiyo ambayo kwamba imeshinda watu wengi. Angalia kule kutoka kwako nyumbani, kuoga maji baridi kwa msimu huu wa baridi, kunyanyua hatua zako, kuacha yako yote kuja msikitini, tayari ni subra. Lakini subra ndiyo jambo ambalo kwamba la kufanya wewe kuweza kutulia katika ibada yako, umpatie Mwenyezi Mungu dakika zako 10, 15.
Lakini subra ndio ambayo kwamba inakufanya wewe kuweza kufanya yote ambayo kwamba amekuamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kukatazika na yote ambayo kwamba amekukataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla jalalu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ako na maneno yake maarufu ambayo kwamba atuambia, ajibtu li amri almu'mini inna amrahu kullahu lahu khair, nashangaa na muumini, nafurahika naye kwa sababu mambo yake yote huwa ni khairi muumini. Walaysa lidhalika illa lilmu'mini in asabathu sarraa shakara fakana khairan lahu wa in asabathu dharraa sabara fakana khairan lahu. Mtu asiokuwa na muumini hawezi kupata jambo hili, kwa kuwa muumini yeye katika hali yote huwa katika kheri. Akipatikana jambo lenye kumdhuru huwa yeye ni mwenye kusubiri, ikawa ni kheri kwake yeye. Lakini akipata jambo lenye kumfurahisha, wale wenye kumshukuru Mwenyezi Mungu bado atakuwa ndani ya kheri. Kwa hiyo si jambo rahisi kwamba kila mtu atapata, mpaka mtume kushangaa, mpaka mtume kufurahika, sio jambo dogo. Yaani kwamba mtu aweza akapata kheri ya Allah subhanahu wa ta'ala katika kushukuru, lakini kuweza kupata kheri ya Allah subhanahu wa ta'ala katika kusubiri. Pale ambapo kwamba mtu atakuwa na subra, sio kwamba yeye ni mshindwa. Yaani kuna tofauti ya subra na kuna tofauti ya kushindwa. Kuna tofauti ya al-ajzu na kuna tofauti ya as-sabru. Al-ajzu ni kushindwa na al-ajizu ni yule ambaye kwamba ataona kwamba hili jambo si halina faida kwangu mimi, na mwisho kwenda kutafuta yale ambayo kwamba yako na faida kwake yeye. Ikawa katika hiyo yeye akawa ni al-ajizu, akafata nafsi yake. Mtume atuambiaje? Wal-ajizu man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna ala Allahi al-amani. Mtu ambaye kwamba ni mshindwa ni mtu ambaye kwamba nafsi yake ameshindwa kuidhibiti. Nafsi yake kile kinachomwambia ndicho atakachokifanya, kiwe ni kizuri ndicho atakachokifanya, ni kibaya atafanya. Kisha mtu huyu atarajie kwamba mimi nitaenda kupata mazuri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio hali ambayo kwamba imekuta ulimwengu sasa hivi, mtu hana habari na ibada, mtu hana habari na mazuri ya Allah subhanahu wa ta'ala, mtu hana habari na yale aliyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Mwisho atuambia, ajiambia mimi nataka kuingia katika pepo, mimi sinaitwa Muhammad, mimi sinaitwa Saidi, lazima bana nitaenda kuingia peponi. Kalla shattana ma baina as-samai wal ard, hiyo haiwezekani. Yani ni sawasawa na umbali wa baina mbingu na ardhi. Sasa njia ya sisi kufika kwa Allah subhanahu wa ta'ala tukiwa ni radhi atamardhia, ni sisi tujifunge, tuwe na kitu kinachoitwa subra, ambapo kwamba itatufanya sisi tuweze kufanya mazuri aliyoyaamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na kuyaepuka yale mabaya aliyoyakataza Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu. Subra iko na bishara mzuri mzuri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo bishara hiyo haipati mtu yoyote isipokuwa yule ambaye kwamba ameshika aya hii ya ayyuhalladhina amanu isbiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Lakini hawezi kupata mtu yoyote isipokuwa yule ambaye kwamba ameshika aya hii, fasbiru sabran jamila, yani subiri subra ambayo kwamba ni mzuri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atuambiaje ndani ya Qur'ani? Wajazahum bima sabaru jannatan wa harira inna Allaha ma'as sabirin.
Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Yote haya ni yale ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu ameyaweka katika jambo zima la kusubiri, kwa kuwa sio jambo dogo, kwa kuwa sio jambo rahisi. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala aloyaweka malipo yake pia sio rahisi. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atuambiaje? Innama yuwaffa sabirun, hakika watalipwa wale wazuri wenye kusubiri, ajrahum, malipo yao, bighairi hisab, pasi na kuwa na hisabu. Jazahum bima sabaru, na malipo ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyowalipa wale wenye kusubiri, jannatan wa harira, ni pepo na mahariri. Ni rahisi kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, katika ile pepo ambayo kwamba ameeleza Allah subhanahu wa ta'ala jannatan wa harira, ni rahisi? Kwa hiyo majibu ni kwamba si rahisi. Kwa sasa kama si rahisi tufanyeje? Tujifunge, isbiru wasabiru, shindaneni katika kusubiri, tujifunge katika kusubiri, lakini tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Mwisho Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atuambia inna Allaha ma'a sabirin, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na wale kusubiri, pamoja na wale wenye kusubiri. Kwa nini tumepatwa na haya yote, pamoja na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na sisi? Kwa nini tupatikana na haya yote? Kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameandaa makubwa. Ni kwamba sisi hatujakuwa na subra ambayo kwamba imeelezwa na Allah subhanahu wa ta'ala, fasbir sabran jamila, subiri subra ambayo kwamba ni nzuri. Kwa hiyo inshallah, ndugu zangu, tumwombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutie jambo ambalo kwamba linaitwa subra. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina albatila batila warzuqna ijtinabahu. Allahumma afina waltuf bina wahfadna wa ayyidna wal muslimin. Allahumma qina waqfina wa iyyahum sharra masa'ib ad-dunya wad-din. Allahumma ajjil bifarajika alayna wa ala kaffati almuslimin برحمتك يا أرحم الراحمين. فضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أحسنتم وجزاكم الله خيرا.